Kwa hiyo nyuki watakapokuwa wanapita pita, hii tumetundika jana tu, watakuwa wanapita pita, utasikia harufu, utaingia ndani, utaangalia nyumba mzuri, utashauriana kama hapo walipo nafasi ndogo, watashauriana, watajigawa, wataingia huko.
Katika wilaya ya Itilima kuna vikundi 9, lakini pia tuna wilaya ya Meatu na Busega ambapo kuna vikundi jumla vimefanya vikundi 16, na pia mizinga ambayo tumeileta ni mizinga 300 kwa vikundi vyote. Kwa hiyo utaona ni juhudi gani ambayo TANAPA inafanya kuzifikia jamii ambazo zinazunguka hifadhi ya taifa, kutoa elimu na kupunguza umaskini na kuongeza kipato kwa vikundi na mtu mmoja mmoja. Tumeanza na mradi wa nyuki kwanza kwa ajili ya kupunguza mwingiliano wa wanyama na jamii, hasa kwenye zoezi la upunguzaji wa tembo kuingia vijijini na pia kuongeza kipato kwa vikundi na mtu mmoja mmoja.
Shukrani kwa TANAPA kwa mradi huu ambao utaweza kusaidia jamii ambao walikuwa wanapata changamoto za tembo. Kwa hiyo kupitia nyuki tunajifunza kwamba tembo hawezi kusogea mahali ambako kuna nyuki, lakini pia watapata asali, watapata nta ambazo zitawasaidia kuuza. Kwa hiyo itakuza kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini kwa kikundi. Lakini pia kupitia mradi huu wataweza kuboresha mazingira yao kwa kuendeleza kupanda miti ya ziada ya matunda yenye maua mazuri ambayo itasaidia wapate nyuki asali ambayo ni bora itakayoendeleza familia zao.
Kimsingi mizinga hiyo ya nyuki imetolewa ili iweze kusaidia wananchi kiuchumi na kiusalama zaidi, kwa sababu vijiji hivyo ni vijiji vilivyopakana na hifadhi na vinakutana na changamoto ya wanyama waharibifu kama tembo. Kwa hiyo tunatumia mizinga hiyo ya nyuki ambayo itakuwa na nyuki ndani kudhibiti hao wanyama tembo wasiweze kufika kwenye maeneo yao. Kwa hiyo wana manufaa makuu mawili: kudhibiti wanyama hao ili waweze kuvuna mazao yao kwa usahihi zaidi na kuweza kupata kipato kiuchumi. Hivi vijiji vilivyoko mpakani mwa hifadhi za taifa Serengeti, kwa maana ya kijiji kama hichi cha Ndingo ambacho ndo tupo hivi sasa, na vijiji vingine kama Migato, na pia kwa upande wa Busega kuna vijiji vya Mwabayanda na Mwakiroba na vijiji vingine kama Lukungu. Hao wote ni waathirika wa wanyama kama tembo.
Kwa jina mimi naitwa Kiunga Dadu Limbu, ni mkazi wa Rung'wa, mwanakikundi wa Igunguli. Tumeshukuru sana TANAPA kwa kutusogezea hii huduma ya mzinga ya nyuki, kwa sababu kwenye nyuki hapa tutavuna asali, tutavuna nta. Kwa hiyo hii nta tutakapouza na asali itatusaidia kupiga hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo tumeshukuru sana. Halafu pia hii mizinga tulivyoiweka hivi tunasumbuliwa sana na tembo. Kwa hiyo tembo sasa hivi hawezi kusogea mahali hapa kwa sababu wanaogopa nyuki. Halafu pili, changamoto ya hizi mizinga hii itasaidia wengi wana kikundi, maendeleo ya kila mmoja mwanakikundi kusaidia kupiga hatua, kwa sababu hali tuliyokuwa nayo ni ya umaskini. Sasa pengine tunaweza tukapiga hatua kutoka moja kwenda nyingine.
Mwalimu Mtobi Edward Kisembe, kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Itilima. Nichukue fursa hii awali ya yote kushukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia TANAPA. Kama halmashauri tulipata mradi wa uhifadhi ambapo kwetu tumepewa mizinga 171 ya nyuki. Hii mizinga kama halmashauri tumeipeleka kwenye vikundi 19 katika kata tatu, kata ya Migato, Nkuyu na Mwamtani. Ndugu wanahabari, nichukue pia fursa hii kutambulisha na kujulisha umma kwamba kupitia hii mizinga 171 Lakini kupitia vikundi 19 kuna manufaa makubwa ambayo halmashauri imeipata kwa jirani zetu wa TANAPA. Kwanza kabisa, kupitia mizinga hii tumeendesha mafunzo. Wananchi walikuwa wanafuga kienyeji sana nyuki, mzinga mmoja, lakini wengine wanafuga kupitia madebe na kupitia vyombo ambavyo havikuwa rasmi. Lakini kupitia mafunzo haya na msaada huu ambao tumepata TANAPA, sasa hivi wananchi wanafuga nyuki kisasa.